A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan yahtazzu li ajliha qalbul mu'min khawfan jalalan wa haibatan min Allah. Amma ba'd, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah wal amali bima fihi ridha, fattaqullaha wa raqibuhu wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu wadhkuruhu wa la tansau washkuruhu wa la takfurun. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislamu, hakika miongoni mwa tabia zilizokuwa njema na ambazo zinapendeza kwa mwanadamu ni ile kutekeleza ahadi, kwa sababu alwafau, kutekeleza ahadi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika aya yake, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, natekelezeni ahadi, hakika hizi ahadi kwa Mwenyezi Mungu zitaenda kuulizwa. Hakika ahadi kwa Mwenyezi Mungu zitaulizwa. Ndugu yangu wa Kiislamu, watu wengi katika zama zetu wanasahau kutekeleza ahadi ambazo wameziweka baina yake na rafiki yake, baina yake na familia yake, baina yake na bosi wake na kila mtu. Manake mwanadamu anakuwa anaipuuzia ile ahadi aliyoweka. Eleweni kwamba kiongozi wetu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, sisi yeye ndiye tunayemfuata, na yeye alikuwa ni mwingi wa kutekeleza ahadi. Tunaambiwa kwamba katika yaumu fathi Makkata, siku ya kufunguliwa ile Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwadhihirishia watu kwamba kutekeleza ahadi ni jambo lililokuwa kubwa. Kama tunavyojua, siku ya kufunguliwa Makka ni siku adhimu, ni siku tukufu, manake ule mji ndio umepata uhuru, dola ya Kiislamu ndiyo imekaa katika ule mji wa Makka. Kwa hiyo bila shaka siku ile ni adhimu, ni tukufu. Sasa angalia, wakati watu wamekaa, maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aina tuqimu ya Rasulullah, min huna au hunak, wapi utakaa ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Yani sehemu gani tukuweke tukutengezee lile khema pakukaa, sehemu hii au ile pale? Angalia Mtume alivyosema, isna'u li khaymata qurba qabri Khadija, nitengezeeni mimi khema karibu na kaburi la Bi Khadija radhiallahu anhu. Angalia, yani sehemu zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikataa, akaona bora atengezewe khema karibu na kaburi la Mtume, kaburi la Bi Khadija radhiallahu anhu. Kwa nini? Kwa sababu Bi Khadija amemfanyia mambo mengi Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sababu mpaka Mtume akafikia alipofikia, basi Bi Khadija yeye alimsaidia. Kwa hiyo japokuwa ameshafariki, lakini anatekeleza zile ahadi waliowekeana baina yao. Na vile vile tunaambiwa katika siku hii ya Fathu Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amekaa karibu na lile Al-Kaaba, akauliza, aina Bilal, yuko wapi Bilal bin Rabah? Yuko wapi Bilal bin Rabah? Anataka nikae naye mimi. Naduhu Bilal, mwiteni huyo Bilal. Sasa angalia, kama tunavyojua nchi ya Maka, viongozi waliokuwa wakuu au wale watu wakubwa katika mji ule ni Makuraish, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajataka kukaa na Mkuraishi yoyote isipokuwa Bilal bin Rabah. Na tunaelewa kwamba Bilal bin Rabah abdun habashiyun, alikuwa ni mtumwa tu, hana thamani yoyote katika mji wa Maka, hana thamani yoyote katika mji wa Madina. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, naduhu Bilal, mwiteni huyo Bilali, likai yusalli mai, ili asali pamoja na mimi. Na Mtume akasema, lam yusalli ahadun, hatosali mmoja yoyote pembeni yangu illa Bilal, isipokuwa Bilal bin Rabah. Akasema, Bilal bin Rabah ametanguliza mambo ambayo hamna aliyetanguliza baina yetu. Laqad udhiba Bilal, laqad udhiba Bilal, hakika ameadhibiwa Bilali siku ambayo haadhibiwi mtu mwingine yoyote. Yani Bilal bin Rabah alikuwa akiadhibiwa, hakuna mtu mwingine aliyekuwa anaadhibiwa. Alikuwa mtumwa, amekamatwa, akaekewa jiwe, yani kisa chake kinajulikana maarufu, lakini yote alikuwa anavumilia kwa sababu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini leo mimi nisisali pamoja na Bilal? Kwa hiyo akasema leo nitasali pamoja na Bilal bin Rabah na hakuna mtu mwingine ambaye atasali na mimi karibu yangu katika Al-Kaaba. Angalia, amemwacha Aliyu, amemwacha Omar, amemwacha Abu Bakar Siddiq, lakini anaenda kukaa na mja aliyekuwa dhaifu kwa sababu ya kutekeleza ahadi, kwa sababu Bilal ametanguliza mengi. Na sio hivyo tu, bali mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Bilal, is'ad fawqa al-Kaaba, panda juu ya Al-Kaaba, waadhin binnas, na waadhinie watu. Angalia jambo la pili, watu wote pale hamna aliyepewa fursa hii ya kuadhini adhana ya mwanzo katika siku ambayo inafunguliwa ile Makka isipokuwa Bilal bin Rabah. Yani hii ni fursa adhimu. Ni sawasawa ukaambiwa hapa msikitini amekuja kiongozi, amekuja rais, kisha ukaambiwa weka adhini, basi ile kitendo cha kuadhini wewe tu basi ni sharafu kubwa. Kwa hiyo na Bilal bin Rabah ikawa kwake yeye ni sharafu kubwa. Fasada Bilal bin Rabah ala al-Kaaba ala katifai Umar wa Abu Bakar as-Siddiq. Alipanda Bilal bin Rabah juu ya Al-Kaaba, lakini wakati anapanda alipanda juu ya mabega ya Umar na Abu Bakar as-Siddiq. Angalia watu maswahaba wanadhalilika kwa sababu ya Bilal bin Rabah. Yani yote haya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuonesha jinsi gani ya kuishi binadamu waishi na binadamu wenzake, jinsi gani pale mtu anapopata mafanikio asisahau wale ambao alikuwa nao katika shida. Ndiyo maana siku hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idhhabu ila ansar, nendeni kwa wale maansar, msije mkawasahau maanswari kwa sababu wao walikuwa wanatupa sisi kama ndugu zao. Tunajua kwamba moja kwa moja Mtume alivyohama Maka kuelekea Madina alipokelewa na Manswari. Kwa hiyo leo baada ya kufunguliwa Maka anasema hawa Manswari kaeni nao vizuri, wapeni wanachokitaka kama walivyotupa sisi wakati tulipokuwa kule Madina. Ndugu yangu wa Kiislamu, tutekeleze ahadi ambazo tunaziweka, kwani katika ahadi mna fadhila zilizokuwa nyingi, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuelewe kwamba ataenda kutuuliza juu ya zile ahadi ambazo tunaziweka. Nafani Allah wa iyyakum bihadi kitabi aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yauma fathi Makkah aidan, yauma fathi Makkah aidan, siku hii hii ya kufunguliwa Makka, siku hii hii ya kufunguliwa Makka, annasu julus, watu walikuwa wamekaa. Wa idha bin nabii sallallahu alayhi wasallam yaqifu amama an-nas fayuskitahum, yani la ahad yatakallam. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alisimama akawanyamazisha watu wote, yani hakuna mtu hata mmoja kuzungumza, wote hataki minong'ono, hataki kuzungumzwe. Wa idha bimra'atin ajuzun tati, hali ya kuwa tunamuona mwanamke bibi kizee anakuja, maaha aswa tatawakkau alaiha takadu an tasqut. Huyu mwanamke alikuwa anakuja na bakora, yani vile anavyoenda anaelekea ni kudondoka, yani anaenda hajiwezi. Kwa hiyo Mtume amewanyamazisha watu kwa kuja huyu mwanamke. Fakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ridaahu, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akavua kile kilemba chake. Fafarasha hadha ridaa ala al-ardi, akakiweka kile kilemba chini ya ardhi. Fajalasa huwa wal mar'atu ajuz, akakaa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na yule bibi aliyekuwa kashakuwa mzee. Walladhi kana yarqubu almawqif wa yuhaddithu anhu hiya ummul mu'minina Aisha.
Lakini aliyekuwa anaangalia sana yale mazingira na aliyekuwa tangu mwanzo anaongea naye ni Bi Aisha radhiallahu anhu. Yani Bi Aisha ndiyo alikuwa anazungumza na Mtume. Tunajua kwamba Bi Aisha ni mke wa Mtume, kwa hiyo alikuwa anazungumza tangu Mtume ananyanyuka anamkaribisha yule mgeni. Bi Aisha alikuwa anamwangalia sana Mtume kitu gani anafanya. Basi Mtume akakaa na yule mwanamke na yule bibi kizee, wakawa wanazungumza. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhaku marra wa yabki marratan, kuna wakati Mtume analia na kuna wakati Mtume alikuwa anacheka. Thumma ada ila Aisha, kisha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akarudi kwa Bi Aisha radhiallahu anhu. Fasalatu, sasa Bi Aisha akamuuliza Mtume, manil mar'atu allati jalasta maha, ni mwanamke gani yule ambaye umekaa naye wewe pale karibu? Wa akhadhat aqlak, na akawa amechukua akili yako. Maana yake ulikuwa ushughuliki na kitu chengine, ulitunyamazisha sisi tusizungumze. Je, ni mwanamke gani yule? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu akasema sallallahu alayhi wasallam, innaha Haula, hakika yule jina lake ni Haula, sahibatu Khadija, ni shoga yake Bi Khadija radhiallahu anhu. Angalia, kumbe yule aliyekuja alikuwa ni kipenzi cha Bi Khadija, alikuwa ni shoga yake Bi Khadija radhiallahu anhu. Faqalat Aisha, Bi Aisha akasema sasa, raaituka tabki marratan wa tadhaku marra, nilikuwa na kuona kwamba kuna wakati unalia na kuna wakati unacheka. Kwa nini ulikuwa unafanya mambo haya? Hebu niambie ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa nini ulikuwa unalia na kwa nini ulikuwa unacheka? Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, kullama dhakaratni bimawqifin yadhaku Khadija au tadhaku Khadija dhahiktu, alikuwa kila anaponihadisia habari ya Bi Khadija, hali ya kuwa Bi Khadija anacheka na mimi nilikuwa vile vile nacheka. Wa kullama dhakaratni biwafati Khadija bakaitu, na kila alipokuwa ananipa mimi habari ya kufa Bi Khadija na mimi nalia. Kwa hiyo kumbe yule bibi au yule shoga yake Bi Khadija alipokuwa akimwambia habari nzuri za Bi Khadija, kuna wakati Bi Khadija alicheka, basi na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anacheka. Lakini alipotajiwa habari za kufa Bi Khadija, basi na yeye moja kwa moja akaanza kulia. Sasa baada ya kusema maneno hayo, gharat ummul mu'minina Aisha, Bi Aisha radhiallahu anhu akaona wivu mkubwa, akaona wivu mkubwa. Kwa nini Bi Khadija ameshafariki lakini bado anatajwa hadi leo? Wivu mkubwa umemjia kwake yeye. Akaanza, Khadija, Khadija, we kila wakati unamtaja Khadija, Khadija, kwa nini kila wakati unamtaja Khadija kila wakati? Wakaanna Allah lam yakhluq laka illa Khadija, na kama kwamba Mwenyezi Mungu hajakuumbia mwanamke mwingine isipokuwa Khadija, kwa nini umtaje huyo Khadija? Akamwambia laqad abdalaka Allahu khairan minha, elewa kwamba ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu amekuumbia mwanamke aliyekuwa bora kuliko yule Khadija. Wa asharat ila nafsiha, na Bi Aisha akajionyesha yeye mwenyewe, manake mimi ndio mwanamke bora kuliko Bi Khadija. Faqala sallallahu alaihi wasallam, mwenye mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma abdalani Allahu khairan min Khadija, hajanipa mwanamke mzuri, hajanipa mwanamke aliyekuwa bora zaidi ya Khadija. Hata wewe hujamfikia Bi Khadija. Sasa hapa mtume ndo anataja sasa ile mauqifu, kwa nini anampenda sana Bi Khadija. Lakini cha kushangaza mimi na wewe watu yani mwanamume unamuona katika ndoa yupo na mkewe miaka mingi, lakini baada ya kuachana siku moja ile ile basi ataanza kuzitaja siri za mkewe, anaanza kupita kila sehemu kwa watu wake wa karibu, ndugu zake mwanamke, anataja siri nyingi. Amesahau kwamba aliishi naye miaka mingi. Na vile vile wanawake wanataja siri au wanataja aibu za waume zao, wanasahau yale mambo waliokuwa wameyafanya, ahadi walizokuwa wamewekeana. Na ndio maana hata marafiki kuna wengine unakaa nao vizuri, lakini baadaye wanaenda kusema mambo mengine. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema kuna sababu zilizompelekea hata asimsahau Bi Khadija. Akasema laqad atatni yawma an anasema laqad amanat bi yawma an kafara bi an-nas, hakika Bi Khadija aliniamini mimi wakati watu wamenikufuru. Tunaelewa kwamba mwanamke wa mwanzo kusilimu ni Bi Khadija, Kwa hiyo watu wananikufuru, Bi Khadija yeye ndio alioniamini peke yake, akasema mimi nimekuamini. Walaqad a'tatni min maliha hina ma haramani annas, na hakika alinipa mali yake wakati watu wameninyima mali zao. Yani watu wanaambao watoe mali hawampi mtume, mtume maskini, lakini Bi Khadija alitoa mali yake yote akampa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Walaqad awatni hina ma taradani annas, na hakika aliniliwaza mimi wakati watu wananifukuza, watu wananipiga. Mimi nilikuwa nafika kwa Bi Khadija radhiallahu anhu. Kwa sababu hizi ndio maana mimi siwezi nikamsahau Bi Khadija. Basi pale pale Bi Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, istaghfir li, niombe msamaha ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na kuomba uniombe msamaha. Mimi huwezi ukanifananisha na Bi Khadija, basi nakuomba niombe msamaha. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomjibu Bi Aisha, akamwambia wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la astaghfiru laki hatta tastaghfirina li Khadija, wallahi mimi sitokuomba msamaha wewe mpaka umuombe msamaha Bi Khadija radhiallahu anhu. Hata kama ameshafariki, hayo maneno uliokuwa unayasema, nataka umuombe msamaha Bi Khadija. Kama hujamuomba msamaha, sahau, na mimi sitokuomba msamaha. Angalia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatekeleza zile ahadi. Ya man yankusukumul wafa'u ta'allamu, enyi ambao siku hizi hamuna ahadi, ambao mnavunja ahadi, jifunzeni kutokana na sira ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Eleweni kwamba Uislamu unatuhimiza tuchunge ahadi. Wale ambao wanakaa na marafiki zao wanazungumza mambo mazuri, lakini wanapoondoka wanawabadilikia. Ndio maana tunaambiwa man asha ala wajhain mata bila wajhin, yule ambaye ataishi katika nyuso mbili, yani akiwa na rafiki yake anampenda, anamsifia mazuri, lakini akiondoka anaenda kusema mambo mengine, atakufa bila ya waji yoyote. Ndugu yangu wa Kiislamu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tueleweni kwamba ahadi zitaenda ulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa tabia zilizokuwa njema ni ile kutekeleza ahadi ambazo tumeziweka. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qawaidil ghurril muhajjalin. Wa qad amarakumullahu ta'ala bis salati wassalamu alayhi fi muhkam kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.